Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Walimu wanawake Tanzania wametakiwa kujiepusha na vitendo vya ulevi, lakini pia kuzingatia maadili ya kazi ikiwemo kujistiri katika mavazi. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida, Daktari Fatma Mganga, akifungua mafunzo ya kuwajengea uzoefu walimu wanawake Tanzania yaliyofanyika hapa mkoani Singida.
Sitegemei kuona walimu wanawake walevi. Twendeni tukajiheshimu. Twendeni tukajiheshimu katika swala la mavazi. Twendeni tukajiheshimu. Tunakuwa mbele ya watoto. Watoto wanajifunza mambo mengi kutoka kwetu. Uko mbele ya mtoto, umevaa kimini chako kinaonyesha mpaka juu ya goti. Nyuma sasa, kwa nini unawaonyesha watoto mwili wako?
Lakini hapa walimu hao wanatoa dukuduku lao kwa serikali na kuelezea namna mafunzo haya yatakavyowanufaisha katika utendaji kazi wao.
Kabla ya hapo, kabla ya mabadiliko ya kikokotoo, kulikuwa kuna namna ambayo mafao mtumishi akistaafu alikuwa anapata package kubwa ambayo ilikuwa inamfurahisha na kusababisha kufanya yale ambayo alikuwa hajafanya katika maisha yake ya utumishi. Lakini baada ya mabadiliko ya hii formula ambayo imekuja mpya hii, kile kiwango ambacho alikuwa anatakiwa kukipata kwa wakati mmoja baada ya kustaafu mtumishi kimeshuka.
Unapokuwa darasani, kikokotoo kile kinaathiri kabisa kuanzia darasani na hata maisha ya nje ya mwalimu, kwa sababu unakuwa unajaribu kuangalia, unawekeza muda mwingi kwa watoto. Kazi zetu kama mnavyoifahamu, unafundisha, unasaisha, unaandaa, lakini wakati huo huoni kesho yako iliyo njema. Kwa hiyo unafika mahali inakatisha tamaa. Kwa hiyo mkombozi pekee ni kusikia sauti ya mama au kusikia sauti ya serikali imesema jambo ambalo litatutia moyo na kutuongezea nguvu ya kufanya kazi zaidi.
Mafunzo haya kwetu yana tija kubwa sana kwa sababu sisi ni watendaji na pia tuna kipengele cha fedha tunakisimamia. Kwa hiyo ili tumfikie mwanachama lazima tuwe na nidhamu ya hayo matumizi ya fedha ambayo mwanachama mwenyewe ndiye anayekusanya, kwa sababu ni mchango wa mwalimu mmoja mmoja kutoka kwenye mahali pake pa kazi. Kwa hiyo kwetu sisi yatakuwa na tija kubwa kwa sababu mwanachama ataenda kuelewa namna gani pesa yake anayokusanya inakuja kumsaidia kama mwanachama wa CWT. Kwa walimu wanawake kwanza naomba waiamini CWT. Waiamini kwa sababu ndio inayowasimamia katika kupata haki zao baada ya kufanya kazi na kutimiza wajibu wa mwajiri. Lakini tumezungumza masuala ya fedha, hata mgeni rasmi pia amezungumza kwamba baada ya muda wa kazi wajaribu nao kujiongezea kipato ambacho kitamwezesha kuishi na kuachana na mikopo isiyo na tija. Lakini nidhamu ya matumizi ya fedha ni kitu muhimu sana. Fedha na muda ni lazima viwe na nidhamu ya namna ya kuvitumia.
Mafunzo haya yanayofanyika hapa mkoani Singida ni ya siku 3 na yanakutanisha walimu wa Chama cha Walimu Tanzania kutoka mikoa tofauti hapa Tanzania bara. Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Jamaldini Abu, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.